Now, in a recent interview, Jaguar expressed his disappointed at being ranked below Akothee and Tanzanian musician Harmonize, and even declared that he will quit music if they were richer than him. Akothee responded to his statement by challenging him to use his wealth to actually use his wealth to help those in need by feeding the hungry or supporting at least 5 vulnerable families. Harmonize also commented on Jaguar's statement, saying that if he was Jaguar's age, he would have quit music a long time ago. He further advised him to focus on making money. And there it is. We have a video, courtesy, of course, of Nairobi Gossip. Let's have a look.
Mimi nimekuwa kwa industry for, unajua ukiangalia hiyo list, mimi nimekuwa kwa industry for more than 15 years. Na unaona Harmonize ako number what nini, lakini mimi naweza swear hapa before nyinyi, kama mtu kama Akothee amenishinda na Harmonize, naweza kaacha muziki leo. Kaacha muziki leo. Kwa sababu unajua wale wanachukua zile vitu wanaona Range Rover, wanachukua hizi, lakini mimi nimefanya vitu mingi sana, sitaki nikae kama najigamba, lakini kwa hiyo list wakienda into details, yani kuna watu yani wakanishinda hapa, yani naweza hata resign kwa hii kiti niko nayo.
Okay, umemeja your investments zako.
Hata hapa huko. Hata hapa huko.
Ndio nakuuliza investments zako.
Unajua ukiangalia hiyo list, mimi nimekuwa kwa industry for more than 15 years. Na unaona Harmonize ako number what nini, lakini mimi naweza swear hapa before nyinyi, kama mtu kama Akothee amenishinda na Harmonize.
The current CAS and former member of parliament does not seem to agree. Anasema, kwanza Akothee alikuwa amejam, by the way. Alisema, what is wrong with you? Wewe unasema uko na pesa, apart from kuhire chopper, paying 200K, what else? What else are you giving to people? Oh my goodness. Yeah. So alikuwa zile za, what else are you doing for the community? Unajua, I remember there's that woman, I don't know if it was Samburu or Turkana. She was sick and she was actually almost, she knew she was going to die. Na alisema akikufa, Akothee should help the take custody ya mtoi wake, of which Akothee actually went ahead and did that. And Akothee, we've seen her on the headlines. Amekuwa akisaidia a number of people in so many occasions, same as to ex-governor Mike Sonko, hata tumemention tu saizi. So Akothee alikuwa zile za uko na do, but what are you doing with it? Why are you mentioning me ukisema uko na pesa kuniliko? Hiyo do uko nayo, what are you doing with it? Do you agree with Akothee on that one?
Mimi ina depend pesa yako ulitoa wapi. Unajua kitu moja, kuna wasanii ambao wametoa pesa yao kwa mziki na kuna wasanii walikuja kwa mziki wakiwa na pesa.
Yeah.
Unaona? So sisi huwa tuna confuse alafu tunaweka who is richer than who, but kama tunakuita musician we have to talk about ile wealth ulipata through that art. Unaona? Sasa unakuja mtu kama Akothee alikuwa na do before aingie kwa usanii. Pesa yake si ya usanii, yeye alikuwa na biz zake. Kuna venye alipata do yake huko ya usanii juu ukiniambia hit songs za Akothee, manze jo hana sioni kama kuna DJ atarank kitu hapo. Unaona?
Kuna DJ hapa.
Like yeah, like for real.
DJ Sweet K, Sweet K, Sweet K.
Usituingilie hivyo.
Cheza kama wewe, cheza kama wewe.
As in nasemaje, kuna ukiangalia ngoma za Akothee, sasa tunatafuta ma hit songs East Africa, unaona?
Usituingilie kwanza.
Sioni kama utacheza.
Akothee kona ngoma na Diamond. Let me listen, listen.
Sikia, sikia. Hiyo ilichezwa juu ya Diamond. Unajua kuna ngoma inachezwa juu ya nani?
Akothee is the only artist in Kenya who's ever worked with Diamond. Do you know that?
Yeah, juu alikuwa na do ya kununua Diamond. Cause kuimba na Diamond you have to pay.
So that means she has more money then.
You know, yenye ya kutoa kwa music. Anza na statement yangu mahali nilianzia. Pesa ulitoa wapi? Like Harmonize alikuja kwa music bila anything. Like tumejua Harmonize kama hana kitu, akakuja Wasafi na tukaona pesa yake yenyewe imekuja through music. Huwezi compare pesa yako then na Harmonize. Jaguar pia ametafuta pesa yake through music, lakini wealth haijakuja sana through music, juu aliingia tena kwa politics. Unaona? So hapo ukianza kusema vitu zingine unaangalia Harmonize amewashinda watu wote cause yeye pesa yake ni music, music, music na ako still into music.
Na tunaongea hizi stories zote. Why we Sauti Sol were on the list. Mbona tuongelee Sauti Sol? Because if we are to talk about what wame make doko music, I think, right?
Nani? Ya pia Sauti Sol wamemake kwa music, hiyo siwezi kataa.
Yeah, Nyashinski.
But wakina Nyash, Khaligraph pia lazima nikutaje jo, ametoa ngoma pesa yake kwa music, music, music. Lakini unaangalia sasa mtu kama Akothee alikuwa na mambo zake. Akaona mimi ni milionea fulani. Maybe alinunua ngoma ama mbili tatu hivi, you never know. Akakuja kwa music industry. Sasa hizi Sweet K ukiambiwa utoe the first 100 songs East Africa, kuna ngoma ya Akothee itakuwa hapo?
Akothee anaimba.
You see, that's the point najaribu kukwambia.
You guys.
Kuna ngoma ya Akothee itakuwa hapo. Ndio unaangalia unajua. Unaona kama ukitaja Diamond.
No, just say she took, listen, listen, listen.
Naweza taja ngoma 100 za Diamond. Yeah.
Akothee just took a music break. She's not been recording music lately.
Okay, hizo turudi tu kwa hizo turudi kwa hiyo time ya hizo.
But time akitoa ngoma, definitely should be on that list. Me, I'm thinking she's definitely going to make that list. Let's say this, tuseme East Africa, let's just say Kenyan hit songs. I love, let's say female singers in Kenya. She's making the list vizuri tena sana.
Si unaona sasa ndio umpate lazima uanze ku break break. Kenya na ubreak, female na ubreak.
Anyway, we don't have a lot of, we do not have a lot of time. Sweet K, sweet K, sweet K.
Sikiza, Philin, nimesikiza argument yenyu yote. Iko valid. Kwanza tukiongelea pesa ya Akothee na music, pesa yake ni null and void.
Wewe ni mtiaji aje.
Pesa yake ni null and void kabisa.
Null and void.
Twende kwa Jaguar. Jaguar is back as mheshimiwa amerudi kwa game. Lakini mimi personally nilikuwa natafuta vile nitamuadvise, but thanks God now for the cameras naweza advise Jaguar. Jaguar, tafuta tu maboys wazuri pia. Tafuta maboys wazuri manze, uwekeze kwao manze. Hiyo Main Switch Studio, tafuta tu maboys wanaweza imba. Juu hiyo ngoma manze, ama verse yako ingekuwa verse 2. Tuache Lava Lava akuwe na verse 1. Umeelewa? Unajua Jaguar bado anaimba the old school way. Alafu kuna kitu moja
Ngoja, ako na ngoma na Lava Lava, a new song.
Si hiyo ndiyo anasema.
ndio hiyo ndo naiongelea sahi.
So unasema ati
Ndio naiongelea sahi.
Yeah.
anaimba ka Jaguar kitambo?
Bado Jaguar bado ni wa kigeugeu. Na game imechange saa hizi. Alafu kuna kitu moja watu wanafaa kujua. Sisi ma DJ mnatupatiaga very hard time. Msanii anaenda anatoa ngoma mbaya. Unajua mimi ni kama tu channel ama bridge ya kufikishia mafans ngoma. Ngoma si yangu. Mimi nikiwa home husikiza ngoma zangu akina Tupac, Masol, Michael Jackson, but nikifika job, mimi nacheza ngoma yenye mafans wana request.
Yeah.
So unapata kuna ngoma zingine ngumu ngumu kama Akothee, mimi ngoma yake najua tu niyo na Diamond. Unaona tena ni verse ya Diamond najua vizuri. Unaona hiyo ingine ni kama aliandikiwa akalazimishwa kurecord 2 weeks.
You're my sweet love. Sweet love.
Umeniget?
Come on.
So hapana, naongea ukweli. Unajua hizi vitu na naongea kwa niaba ya wasanii wenye wanawatch pia show saa hizi. Ingia studio, kama hujui kuandika ngoma, tafuta writer akuandikie ngoma fiti. Ukiona key na chords haziingiani, wacha kuimba. Tumia hiyo do kusupport msee mwingine, bado uta make do. Akina Don Jazzy wana support akina nani hawa wasanii wame come through, hawa akina Ayra Starr nini.
But Don Jazzy can sing though.
Unaona? Yeah, Don Jazzy can sing.
Yeah, but haezi imba hivyo kama wasanii wengine.
But mimi naweza taka mtu kama Jaguar akam through manze asaidie wasanii rather than kufanya ngoma ngumu manze kama hip hop ya nini ya Wakadinali, hata za Wakadinali zinasikika siku hizi.
Ako hivyo kaa Don Jazzy.
Hey,
Kama sikutambui
Ai wewe
Wakadinali wako mbele.
na watambui.
What do you mean?
big up manze Skajo, wewe.
Umeelewa?
Skani boy, you are honest alafu.
Nasema kuna zile nasema kuna zile ngoma ngumu msee anaimba hadi unakaa hivi unasikiliza ngoma upati ladha, upati anything, but ni ngoma ni sawa, video ni kali nini.
Bana usitaje Wakadinali bana.
So at the end of the day pia ni kiki pia, unajua Jaguar sahii unajua lazima ingiane na maboys sahii. So ni kiki pia anapiga na Akothee, but wote naweza sema si wasanii, wanaweza fanya
Okay.
Kiki na Akothee.
shughuli ingine. Wote wawili wanaweza fanya shughuli ingine, Jaguar na Akothee.
Ah, shughuli ingine ndio gani?
Mimi I'm done. I'm done with that.
Si Jaguar ni CIS na Akothee sahii ni house manager.
Na hapo ndo listen, hapo ndo tumemalizia hii story. Hii story hapo ndo tumemalizia. So we're just going to go to the comments. Me, I'm not going to add to any of that because I don't want I don't want anyone to come for me. Oh, mlisema kwa chit chat. Oh, sijui nani ni nani. Mimi, that's why I live it. But shout out to everybody that has been tuned in. I want to send some salams to people right here. Niko na Ras Bashir Were wa Busia. Thank you so much for tuning in. Buju Kim Serem from Gilgil. Maurice Warengai Nyongesa, who are tuned in from Kabras. Twist Ngororo Ndani Mwea. You're tuning in from Mwea. Thank you. I have Mim D Lord. Nasema Nakuru City. Thank you so much. Niko na Batosh Mombaz from Mombasa. Soline Eva, asante sana. Okay, this is not that show. Anataka tumchezee mahaba ya Alikiba. We are talking.
Ala.
Mwambie achore tattoo, mwambie achore tattoo ya Alikiba.
Anyway. Albi Mkatoliki Solano anasema Vihiga Mago Center tuned. Asante Mr. Lifa. Kaloito alinichanua jana, aliniambia Kaloito means Loitoktok. Alinitoa ushamba.
Ala.
I did not know that. Mr. Lifa anasema Ernest Bantu, my guy, yeah? Kaloito tuko locked na mnakaa poa.
Shukran.
Niko na Sila Wasilasio, asante sana. Okay, I just mentioned names because of time. Niko na Kajunia Mrege, thank you so much. And niko na Weru Ani, eri ni hesabu mchele kuliko nitatu ndume ingine. Mr. Lifa amesema hivyo.
Ala.
And then Hamza KE, asante sana. Kaka RJ Msafi, thank you. Kimani tunakuona. Douglas Njoroge, thank you. And Champion, thank you. Livingstone Akala KE, asante sana. I have Bero Breeze, thank you. Femens Mbone, asante sana. Ibra wa Kibra, we see you. Jose Jason, Catherine Shiko, Moffat, Lastborn Manya, asante. Doric Crew, Thank you. Teddy Young, kama kawa, kama K, tuned in from Nakuru City. We appreciate you. Unataka tu shout out ya mkuru wako, tumwambie happy Mother's Day. Ako pale Ugunja Siaya na hardworking mothers wote in Kenya. And that's right. Happy Mother's Day to all the moms in 254. Niko na Elfanto Mark, tunakuona. Ati waiter wengine hamtaona heaven. Imagine namuongelesha tu polepole alafu ana shout, hakuna githeri ya 10. Na nimemwambia chini ya maji, pole. Mzingo wa Depo, good to see you. Kalale wa Yuna wa Kamkunji, asante. Kiongozi Saddam Solomon, thank you so much. And then who do I have? I have Jay Mundati, unasema mko vipi? My top is shop, Feeling Jane, always love from me to you. Honest Ghetto King, salute to you.
Oza.
DJ, karibu back.
Asante.
And then I have Joram Atola. Asante sana, una represent Kapomboi. So, Ernest, and then Sweet K, you send your shout outs as well.
Yeah, okay, Ernest Bantu is my name. Manze, nataka kugotea mbogi mbogi hapa. Biki Spice Kenya, manze, leo tumeingilia otile wako pia. Mahali huko una watch show, shukran. Niko na dem anaitwa Juliet, amesema nimsalimie Juliet Nyambu. Niko na nani mwingine, mzae pale Evanso, salimika sana. Dem mwingine ana jina ngumu, yeye anaitwa nani? Agripina. Salimika manze, mahali huko. Shukran.
Agrippina ama Akri? I think it's Agrippina.
Akri ni K Akri, Agripina. Yeah, Elis Njeri, kila mtu pale manze ana watch show, shukran sana, nawapenda.
All right, now Arsenal wanafanyiwa ile kitu by the way, so I'm so but game haijaisha, game ni 90 minutes, but Alan, you're lucky you're not here today. Kwanza Collins ako na jazi mpaka. Collins, pole for the bad news. Najua hata uko umeconfess, sorry. All right, Sweet K, we need to go. We need to go. We need to go. Let's hear you.
Najua Philip ulikuwa unataka kusema happy Mother's Day Arsenal, lakini ni sawa tu, nimekusaidia. Sawa sawa, Tony Manze from Mombasa, najua una watch na kina Marcela, Stephanie, Monica na wase wote wana show manze. Pia happy Mother's Day manze to my beautiful mom out there manze. Najua wewe ndio ulibakia, eh?
Yeah.
So happy Mother's Day to everybody na pia every hardworking woman. Unajua siku hizi with ladies tupendi kuongea sana. Father's Day ni yao, Mother's Day ni yao, Christmas ni yao, kila kitu ni yao. So happy Mother's Day to our ladies out there.
All right, shout out to HRH, Janet Michaels, she's tuned in. Happy Mother's Day to you as well. Now, ni wa Arsenali, by the way, I'm so sorry about that. Happy Mother's Day to my mom, to my grandma, to my aunties, literally everybody that has played a part in my life. Happy Mother's Day to each and every one of you. Shout out to Hilary. Thank you so much for holding us down today. Shout out to Edna, kama kawaida, Rose. We love and appreciate you too much. Thank you so much. It takes a whole team. Collins right here. We appreciate you. Asanteni sana. We'll see you again next week. Shout out to Joy. Shout out to Ronald Royce. Of course, he couldn't make it today, but we're sending some love to you wherever you are. Snivo, we gotta go.
Yep. Yeah.
Naambiwa sahi watu wana watch presidential debate, but it's all right.
Yeah.
Lazima tufanye kazi.
Yeah.
Bye. Have an amazing, amazing week ahead. We love you.